Shajibu na mama hapa.
Wewe una mtu?
Hamna.
Sasa mbona umechelewa kujibu hilo swali?
Yes, ndio.
Yaani kikitokea nitamla mabanzi huyu hatoka akaamini.
Okay. Lakini haiwezi kutokea chochote.
Ah, mbona umesita hapa kusema? Mbona ulikuwa umesita hapa kuongea? Ya kikazi hana shida na niruhusu. Mwanaume mwingine nani nitakayempata kuniruhusu hivyo? Kutoka unatoka muda wote unaotaka. Unamwacha anapika mwanaume, anafua mpaka ananifulia. Nitampata mwanaume gani mwingine wa hivyo wa kumpeleka hivyo? Hata nikapigiwa simu na bwana kwenda ananiambia nenda,
Nenda mama.
nenda mama, nenda, nenda kalete pesa. Sitokuwa na stress yoyote.
Hakuna stress
Hamna mtu ambaye anayemtafuta, hakuna zaidi yangu mimi, basi peke yangu.
kabisa.
Hana jamu. Yaani unajua mambo mengine yanashangaza, ukamkuta kijana kama huyu hana jamu.
Ana foleni kabisa.
Hana foleni kabisa.
Hamo, kwa hiyo mzee wangu mpaka hata ma ex kabisa watusahau hawana nafasi.
Hana mtu, hana mtu. Naweza kumjibia mimi hana mtu.
Tayari.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana mambo vipi? Shukrani kwa wewe ambaye umeendelea kusizi na Jicho la Uswazi, sehemu pekee ambayo huwa unakutana zile exclusive interview ambazo zinahusu entertainment ya Tanzania, au sio bana? Najua leo utaenjoy kinoma noma kusikia kile ambacho tutazungumza na washikaji zangu ambao unawaona hapa, Harmorapa Kiboko Mabisho pamoja na dada yetu Hadija Ziota. Hawa bwana ni bibi harusi pamoja na bwana harusi. Hivi tushatoka honeymoon? Hatujui, tutajua. Karibu sana tukaweza kupiga story mbili tatu tuweze kufahamu mzee Hamo kaamua kuweka jiko ndani na mama kaamua kuganda kwa mzee Hamo. Tuenzetu tukafahamu mengi hapa Jicho la Uswazi. Bibi harusi na bwana harusi. Inakuwaje bwana harusi?
Safi kwema.
Kwa fresh mzee wangu.
Da, Mungu anasaidia.
Mapicha picha, mavideo, da tukaona mzee wetu Hamo kaamua kuchukua jiko. Kipi cha kwanza ambacho ulikifikiria ukaamua kwamba this time ngoja nioe wazee wangu?
Cha kwanza unajua siku, yani siku ikifika na muda ukifika unakuwa mnaga kipingamizi, unaamua saizi nichukue jiko niweke ndani nitulie, kama kuhangaika tushangaika hivyo, unajua zile
Ile sababu ya kwanza kabisa ambayo ukasema sasa hii da ngoja niweke jiko kati.
time tu ikifika, unajua ni ikifika time inakuwa ina kipingamizi yani.
Muda tu. Umeingia kwenye maisha ya ndoa sasa na Hadija, au sio bana? Na ushapita pita kwenye mahusiano, hatutaki tu yazungumzie hayo. Lakini je, ulichokiona tofauti kwa Hadija ni kipi na ukaona kwamba sasa ngoja hapa nikome, siendelee na harakati zingine?
Ya, cha kwanza unajua ukiangalia tu kwanza yenyewe rangi, unajua rangi ya mtume.
Mtoto anawaka.
So kwa hiyo unajua ile lazima uweze kuchukua tu, bora kuchukua, unajua. So cha kwanza unaangalia, afu pili kuna vitu ambavyo vingine vya msingi ambavyo tabia mzuri, unajua ile ya, sio kwamba eti unakurupuka tu hata kama rangi ya mtume, lakini lazima uangalie tabia mzuri, yani kwamba vitu vingi tu ambavyo unajua kabisa hivi kwamba huyu ni yani ni mwanamke, sio bora mwanamke yani. Yeah.
Sawa, tuliona picha, video zikatembea sana, lakini kelele zimekuwa nyingi bwana. Kelele nyingine watu wasema, bwana Hamo tumemzoea, atakuwa anatuchekecha huyu, anatuchekecha. Je, watu wategemee kuona ndoa ikiwepo milele au siku kadhaa hivi tutaambiwa tena kweli si unaona ilikuwa mchezo ule tumechekechwa?
Unajua hilo saizi unajua huwezi kusema eti ndoa itakuwa labda milele au kesho kesho kutwa imechekechwa, hapana. Unajua cha msingi tu ni kuomba Mungu, kwa sababu unajua lengo ni kuishi milele, unajua mpaka pale Mwenyezi Mungu atapo nani hivyo, lakini lengo la Mwenyezi Mungu tuishi milele na ndio hivyo mpaka imefika stage kabisa tumefunga ndoa, ina maana tayari, kwa sababu sio tu kwamba umekurupuka tu kwamba leo kesho kafunga ndoa, kwa sababu kuna vitu tumeshasomana hivyo yani.
Yeah. Kwa hiyo wale wanaofikiria kwamba labda ni tukio, wanachapwa tukio nini, waache.
Unajua kwa sababu unajua wengi wamekariri. Wengi wanaishi kwa kukariri kwamba Harmorapa tushamzoea labda mtu wa matukio na nini na nini, lakini unajua ipo yani inafika time sio matukio tu, inakuwa serious na vitu vingine viko serious, ila mtu anachukulia kwa sababu ashanizoea hivyo, wanachukulia hivyo, lakini mwisho wa siku wenyewe watajionea pale kwa siku hadi siku tu wanatuona na nini na nini, so basi mwisho wa siku wale Waongeaji wale wataacha kuongea ongea wale.
Watakaa kimya.
Watakaa kimya kwa sababu itakuwa no way out, afu wanaona kabisa sisi tuna move nini, tunafanya maisha hivyo.
Mipango inaendelea.
Yeah.
Sawa, nirudi kwa Hadija. Hadija, watu wanasemaga bwana mtoto wa kike mpaka akiamua kumkabidhi mwanaume moyo wake, yani kwamba kabisa huyu awe mume wangu wa ndoa, atakuwa amemsoma sana huyu mwanaume na kuna vitu amevigundua. Kitu gani ambacho ulikigundua na ukaona kwamba Hamo anakufaa kuwa mume wako?
Yaani vitu vingi.
Chakula ni cha haraka haraka.
Cha kwanza kabisa nilichokigundua kwa huyu mwanaume ni mkarimu. Napenda mwanaume mkarimu. Ananiheshimu. Kila anachomtuma anafanya. Yaani napenda mwanaume wa hivyo. Sipendi mwanaume anayenipeleka mimi. Mimi napenda mwanaume nimpeleke mimi, sio yeye anipeleke, hapana.
Wewe ndio umpeleke.
Ndio.
Kwa wananchi wajue kabisa kwamba Hamo anapelekwa mbio.
Nampeleka ndio, kwani siri? Nampeleka. Yaani napenda mwanaume ambaye asiye mjeuri, awe mtaratibu kama Amo unavyomuona. Kwanza kitu cha kwanza nashukuru Mungu, maana mimi mwenyewe kwanza ni mtoto wa Kiislamu, sijawahi kunywa pombe tangu nizaliwe. Na nilikuwa naomba sana Mungu aweze kunisaidia siku moja nipate mwanaume asiyekunywa pombe hata siku moja. Amo hatumii pombe wala hatumii kilevi chochote.
Hamo.
Yeah.
Nasikia sifa zako mzee.
Yaani hatumii pombe kabisa. Yaani hamwezi mkaamini. Watanzania ndo nawaambia, hatumii pombe wala hatumii kilevi chochote. Na mimi situmii pombe wala situmii kilevi chochote. Ndio maana mimi na yeye tumeendana. Na kitu kingine, yani nasikia tu watu mtandaoni wananitukana, una akili, umeolewa na mwanaume gani huyo, sijui ni mbaya. Jamani, nimempenda mimi mwenyewe, nimelizia. Yaani huyu ndio mume wangu. Yeah, yani ndio mume wangu wa ndoa. Yaani hatuwezi kuachana leo wala kesho. Watasubiri, yani wakae wasubiri sana. Yaani hatuwezi kuachana ngo, hata kwa dawa.
Haiwezi kutokea.
Hata kwa dawa tuishapiga dua na dua, hatuwezi kuachana.
Kisi moja basi la kuwakata maini. Hebu mpe kisi moja la nguvu mume wako la kuwakata maini.
Peana mengi tu.
Hebu muonyeshe basi waone tu kwamba la upendo ili kwamba mtakoma nyie mnaotuangalia.
Yeah, mimi nampenda seriously. Yaani nampenda kwa sababu mnajua kabisa Watanzania wanajua mimi nimeshamhangaikia siku ngapi huyu. Muda kibao namhangaikia mpaka nalia, lakini leo hii Mwenyezi Mungu kanipa, yani chaguo la moyo wangu sahihi lilikuwa ni huyu bwana. Kikweli nimempata sasa hivi nafsi yangu imetulia. Kweli kabisa. Sasa hivi nimenawili, napendeza baada ya kumpata huyu mwanaume. Ya, ingawa ni garamiki sana, hana pesa za kunipa, lakini mimi nampenda tu hivyo hivyo, unajua. Halafu nataka niwaambie, wanaongea sana, yani wanaongea mpaka midomo inawapauka. Oh, mwanaume mbaya, hana pesa, hana nini, anampa nini? Jamani, anachonipa nyinyi hamwezi kukijua. He?
Ndio watulie.
Yeah, watulie. Kuiva kwa maharage ni kurukaruka kwake. So jamani, tulieni jamani, eh. Ya, mwezi mkakijua kilichomo ndani. Utamu wa chai sio rangi, ni sukari. Kwa hiyo kilichopo ndani jamani ni maajabu. Yani napata maajabu mazito. Yeah.
Unataka sasa wamuibe Hamo, unataka uibiwe sasa.
Wewe.
Wewe unataka DM zianze kujaa sasa kwa Hamo mama.
Yani hapa nitaua mtu, walai nitaua, nitapigana. Kwanza hao jamani, hao wanani hao nini nini huko mjini. Yani wakae mbali na mume wangu jamani hivyo. Yani sitaki ugomvi na mtu, wakae mbali. Sasa hivi wanaona Amo nimeshakuwa wa kwangu. Nimemiliki sasa hivi anang'aa anapendeza, tizama kama unavyomuona. Wanaanza kawa wanamsumbua DM, masimu mengi. Jamani naomba wamkome mume wangu. Tena nitapigana, yani nitapigana sijui yani sijui tu. Yani wamwache kabisa.
Hadija, ushawahi kufikiria kwamba siku moja Hamo anaweza kakuacha na ukawa hupo naye tena kuna watu wakambeba?
We ananiachaje? Anaenda wapi? Aende wapi akateseke? Anaenda wapi kwa mfano?
Hawezi.
We hapa yani ndo kafika kwa mtoto wa Igunga. Ya mimi ndio Ziota mtoto wa Igunga. Na mahaba kama yote, unyamwezi kama yote. Ataenda wapi akateseke?
Siku ikitokea sasa tutaambia nini watu?
Wewe, najiamini mimi mtoto wa Tabora, najiamini, mahaba yote nayaweza. Hamna cha Tanga, cha Zanzibar, sijui cha Pwani, sijui wapi, mahaba yote yako Tabora. Wewe aende wapi huyu Makonde akateseke?
Mzee wangu tumefika kweli?
Aende wapi?
Kigoma mwisho wa reli.
Aende wapi akateseke?
Haendi sehemu.
Wewe bebe, hebu lala kwanza hapa.
Tuongee naye kidogo bwana. Mzee kwanza tupige naye story kwanza. Mzee wangu tumefika.
Seke. We.
Yeah, sure.
Hey.
Fact anachokiongea fact.
Sasa wanaweza wakawa hawajaelewa hii sentence ya mama anayosema kwamba anakupelekesha bwana. Watu wanaweza waanze kutafsiri mengine hapa kwamba ina maana mzee wetu asubuhi mpaka jioni yuko mbio.
Pelekesha, no, sio nampelekesha, hujanielewa vizuri. Mtangazaji mbea wewe, hujanielewa vizuri. Namaanisha hivi, Mimi napenda mwanaume mtulivu, mtaratibu, ambaye kila kitu nitakachomwambia ananifuata mimi, sio anafuata yeye. Kwa sababu nishakuwa na wanaume wa kila aina, wa kila rangi. Sikuwaona hao wengine, Wahindi wana nywele singa mpaka mgongoni zinaning'inia. Sikuwaona hao, nilimuona huyu kwa ajili gani? Roho yake nzuri, moyo wake mzuri. Basi kuna vitu vingine vya kutizama na kuangalia. Muangalie mwanaume ambaye unayeweza kufanya naye maisha akakuelewa. Sijui ushanifahamu eh? Kama mimi nafanya biashara nyingi, nasafiri. Eh? Kwa hiyo mume wangu yeye hana neno. Ushanifahamu eh? Nikimwambia mume wangu naenda sehemu fulani, ananiambia nenda mke wangu. Nikimuaga hata saa 6 usiku. Yeah, mimi na nyingi.
Mama nenda.
Yeah, namuaga hata saa 6 usiku, mume wangu natoka nimepigiwa simu ya kikazi, hana shida na niruhusu. Mwanaume mwingine nani nitakayempata kuniruhusu hivyo? Kutoka unatoka muda wote unaotaka. Unamwacha anapika mwanaume, anafua mpaka ananifulia. Nitampata mwanaume gani mwingine wa hivyo wa kumpeleka hivyo? Kwa hiyo mume wangu nimemlizia mwenyewe kwa sababu jamani, sio nini sio nini, ananielewa, ananiheshimu, yani tumeridhiana wenyewe. Yani yuko free na mimi. Kazi yoyote ile ananiambia mke wangu nenda. Hata nikapigiwa simu na bwana kwenda, ananiambia nenda.
Nenda mama.
Nenda mama, nenda, nenda kalete pesa.
Sifa zako nzito mzee wangu. Hivi nataka nijue kwenye kupika hapo mzee wangu, msosi gani ambao huwa ukipika unauotea sana na mama huwa anaenjoy sana kula?
Hapo. Misosi yote tu unajua, kama ni wali, kama pilau, kama mabiriani, kama ndizi nini, so unajua nyama.
Tena huwa anapenda zaidi akinipikia chapati na mchuzi.
Chapati anapika na mchuzi.
Na mchuzi huyu hatari sana.
Chapati zimenyoka.
Chapati imenyooka. Wanawake wengine, wanaume wengine hawajui kupika chapati na mchuzi, lakini mume wangu nishamfundisha mavyakula ya Kiarabu yote anajua kupika. Anapika chapati na mchuzi, tena akikupikia tambi ndio kabisa.
Hayo mengine ndio usiseme sasa.
Hayo mengine ndio usiseme. Yaani mwanaume wangu kwa kweli nampenda. Amu wangu nakupenda baba.
Mzee, sifa zako 100 hizi za kutosha kabisa.
Fact is inakuwa ile ile.
Sasa kelele zinaweza zikawa nyingi DM sasa. Wale ambao wanaweza kuona hii story bwana wakaanza kukusumbua itakuwaje sasa?
Akusumbuliwa siku zote tunasumbuliwa, sema tu cha msingi msimamo, unajua?
Huwa unakutana sana pia na DM za dada zetu wanakusumbua.
Ndio maana nakwambia siku zote tunasumbuliwa, lakini cha msingi ni msimamo tu, unajua ile.
Unasimama tu. Sasa hivi bwana tumefunga ndoa. Hapa tunasema ni Kigoma mwisho wa reli, tumekoma hapa hapa. Plani za kwanza za mahusiano yenu labda ni nini kwa sasa hivi? Tutegemee kuona kijacho hivi karibuni mzee wangu.
Muulize mama.
Tumuulize eti mama. Tutegemee labda kuona mambo sasa hivi tu pap.
Tayari.
Tayari kabisa. Hatari. Kama miezi mingapi?
Bado dogo.
Miezi mmoja, miwili.
Bado.
Bado bado.
Jamani siwezi kuongea sana. Si unajua manyakunyaku wapo. Sija kaninyakulia mume wangu bure nikaacha na tumbo langu nahangaika. Siwezi kuweka mambo yote hadharani. Kama mimba yangu sasa hivi na muda gani? Yeah, unajua mambo ya dunia ni mengi. Wengine hawapendi. Sija hata bure, si bure nikashindwa hata kumzaa huyu kiumbe aliyemo ndani ya tumbo. Kwa sababu siwezi kuongea mambo mengi.
Tuache tutusubiri.
Yeah, subirini mtaona.
Hadija, naona una baadhi ya maneno ambayo umeandika andika kwenye mwili wako, ziota nini. Ushawahi kuchora jina la Hamo kwenye mwili wako?
Mara nyingi sana.
Mara nyingi.
Mara nyingi sana, sio mara moja.
Mara mwisho ulimwandikaje? Ulijichoraje kwenye mwili wako?
Nimechora hapa kiunoni jina lake.
Harmorapa.
Harmorapa.
Kiunoni.
Kiboko ya Ziota.
Mzee wangu tusije tukakusahau ukavimba hizi sifa. Tukashangaa hata muziki sasa tumeusahau.
Hamna, ujue muziki ndo kazi, au sio?
Muziki ndio kazi yake.
Unaweza ukajitosheleza sasa, unaona una enjoy maisha tu.
Hapana, hapana. Unajua kwa sababu gani? Kwanza Watanzania mimi wanifahamu kupitia muziki, japo kuna vitu vingi kama hivyo wanasema kick attention. So kwa hiyo unakuta muziki mimi ndo inabidi nifanye maisha, unajua, na maisha ya ndoa kama ni maisha mengine pia, kwa sababu ukisha nani mwisho wa siku lazima vyote unani. Kwa hiyo muziki utafanya na muziki nafanya, unajua hivyo yani.
Kwenye hii wiki bwana, wiki hizi ambazo bado mpo na ndoa ya moto moto hivi, kuna sehemu yote labda mnafikiria kwenda kuspend na mama?
Yeah, tunafikiria kwenda Zanzibar.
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 Nje ya Tanzania hamfikiri?
Nje ya Tanzania hapana. Si unajua corona bado.
Hivyo hivyo.
Yeah, tunaogopa sisi tukafungiwa pasipoti zetu.
Sisi tunapanda boti.
Tunapanda boti kwenda Zanzibar.
Yeah.
Honeymoon inaendelea.
Mnaendelea.
Sawa, Hamoe, tumepiga story bwana, maisha ya ndoa ndo hayo yapo. Tuendelee, tutegemee kuona pia plani nyingine na mipango ya kimuziki inaenda.
Yeah, tusubiri tu unajua, kwa sababu sio kwamba eti ndoa ndo imeishia ndoa, kwamba tuna plani nyingi unajua. Hadija pia ni mfanyabiashara unajua, pia ni mwanamuziki pia unajua, mimi mwenyewe mfanyabiashara pia mwanamuziki. So kwa hiyo plani ni nyingi tu kwenye biashara, kwa sababu unajua baada ya ndoa kuna maisha inabidi yaendelee. Tufanye biashara ili tuweze kuwa matajiri nini, unajua kila mtu ana ndoto zake za kuwa nani unajua. So kwa hiyo mwisho wa siku biashara tunaendeleza nazo, muziki tunaendeleza nao hivyo, yani harakati zitaendelea kama kawaida yani.
Yeah. Sawa, Hadija, tumepiga story sana, pengine tumalizie. Ni kitu gani ambacho ulishawahi kukiona kwa Hamo wakati umeanza kuwa na mahusiano naye, lakini ukawa hukipendi na ukajitahidi kukiondoa, sasa hivi hayupo nacho? Ni kitu gani umembadilisha Hamo?
Yeah, yani kwa kweli labda nataka niwaambie Watanzania ukweli kabisa, kwa Amo hamna kitu nilichokiona tofauti na yeye. Amo hana tabia yoyote mbaya. Yani ni mwanaume ambaye yuko vizuri sana.
Kanyoka.
Kanyooka. Kwanza sijawahi kupata stress hata kidogo. Huwa nakaa naye simu yake yeye. Yani katika wanaume wote ambao nishawahi kudate nao. Yani pasua kichwa tu. Yani unaweza ukashika simu yake afu baadaye ukajikuta unaopata maradhi bure, ukaugua, mkaja mkapigana, mpaka mkavurugana, mpaka mkapasuana. Lakini kwa huyu sijawahi, sijawahi pata stress ya aina yoyote, ndo nakwambia. Yani naweza nikakuapia kabisa kwa huyu mwanaume.
Hasaliti kabisa.
Hana shida yoyote. Simu yake mimi huwa nakaa nayo muda mrefu, sijaona kupigwa, sijaona sijui message kinyang'anyao katuma, sijui baby hi, sijui baby sijala, sijui baby na mimba yako, sijui baby, hamna. Kwa hiyo ndo maana yani kuna sifa ambazo naweza nikazitafuta sana kwa kila mwanaume na nikazipata nyingi, lakini kwa bebi wangu huyu yani mpaka nimeamua kumkabidhi moyo wangu, kwa sababu sitokuwa na stress yoyote.
Hakuna stress tena.
Hamna mtu ambaye anayemtafuta, hakuna zaidi yangu mimi, basi peke yangu.
Kabisa.
Hana jamu. Yani unajua mambo mengine yanashangaza, ukamkuta kijana kama huyu hana jamu.
Hana foleni kabisa.
Hana foleni kabisa.
Hamo, kwa hiyo mzee wangu mpaka hata ma ex kabisa watusahau hawana nafasi.
Hana mtu, hana mtu. Naweza kumjibia mimi hana mtu.
Tayari nishajibua na mama hapa.
Wewe. Una mtu?
Hamna.
Sasa mbona umechelewa kujibu hilo swali?
Yes, ndio hivyo.
Eh?
Sita sita.
Yes, ndio amejibu tayari mama hapa.
Anataka kusikia na wewe mwenyewe useme bwana sina mtu na sitakuwa na mtu aniache. Yaani useme kabisa kwamba sina mtu na sitakuwa na mtu.
Kujibu hilo swali.
Sija sita sita si ndogo. Kwa sababu nataka nijibu unalijibu. Kwa hiyo nikaona nikuachie nafasi uwanja wako.
Haya, sasa mama naye anataka kusikie kwamba bwana mimi sina mtu na sitarajii kuwa na mtu aniache, mimi nimeoza.
Tushaoa tayari, unajua ukishaoa tayari pingu za maisha. So cha msingi wajue tu kwamba tayari tuko ndani ya ndoa hivyo.
Unamwahidi nini mama siku akigundua umemsaliti?
Haiwezi kuja kutokea.
Ikitokea sasa.
Hapa tunaongelea kitu ambacho tunahitaji kwamba isitokee.
Lakini sasa tule kiviapo kabisa kikitokea.
Yaani kikitokea
Turudi hapa hapa ili tuseme bwana tuliongea.
Yaani kikitokea nitamla mabanzi huyu hatoka akaamini.
Lakini haiwezi kutokea chochote.
Ah, mbona umesita hapa kusema? Mbona ulikuwa umesita hapa kuongea? Yaani utakula mabanzi wewe, utakula mabanzi. Ole wako.
Amo, tutulie mzee wangu, tumefika.
Tumetulia yani mpaka tumekuwa na maamuzi kama mzee, kama nilivyokuambia ni tumeshatulia, afu tunaamini kwamba hatuna zile rukaruka tena janja janja nini, si unajua kama anakuambia simu yangu anakaa naye muda mwingi, so unakuta ishote najiamini. Unajua cha kwanza uaminifu kwenye mahusiano, au sio? Mpaka hata mimi mwenyewe nafikia hii stage, na maana tayari ishamwamini, ameniamini, kwa hivyo vitu haviwezi kutokea.
Yeah.
Yeah.
Sawa, cha mwisho tumalize Hadija. Neno la mwisho kwa wale sasa ambao kelele nyingi sana kule Instagram wapi kuhusu mahusiano yenu.
Yeah, kiukweli jambo la mwisho nataka kulizungumzia. Jamani watu wa Insta punguzeni mdomo. Tena mnikome kabisa, mpunguze mdomo. Maana wananisema mno, oh, Ziota mzee, sijui nini mzee, mzee nilimzalia mama yake au nilimzalia baba yake. Eh? Hata kama mzee, mwanaume ndio huyo kishanipenda. Alikuwa anataka mpende yeye. Eh? Hey.
Wakome.
Wakome.
Sawa, nawashukuru kwa time zangu wazee wangu, lakini kila laheri kwenye maisha yenu ya ndoa.
Tuseme inshallah.
Inshallah na amina.
Inshallah.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.